Yaani leo nina wa moto moto mama.
Kama kawaida.
Ndio umepakuliwa umetoka jikoni.
Haya, nipe kabla hujapoa.
Nakwambia hivi, sikile kisubira.
Kimefanyaje tena? Maana hakishwagi nasikia ndo kile kitoto.
Yaani kitoto ni kimalaya kile sijawahi kuona. Yaani kinautembeza balaa. Alafu kinakusema vibaya huko mtaani.
Mimi?
Hey, nakwambia ningekuwa mimi nishaenda kumtawanya viungo vyake vyote vya mwili.
Anasemaje?
Mkono kule, kichwa kule, shingo kule, kucha kule.
Kuna nini mbona nitisha bwana?
Anakutangaza, anakuharibia huko barabarani. Anasema madereva wote wa mabasi yanayoenda Mwanza mama unao. Mabasi yanayoenda Arusha mama unao. Nikasema huyu shoga yangu haogopi hawa madereva wenyewe. Kila kituo ana mwanamke, kila kituo ana mwanamke. Nikasema shoga yangu. Basi nikamwambia, hey, maskini shoga yangu atakuwa amekufa. Kasema usimwonee huruma, afe mara ngapi? Kashakufa pale. Yaani ukimgusa tu chini. Kwanza chenyewe kile kisubira chenyewe ndio kina mabwana hivi. Mtoto mdogo yule lakini kawapanga foleni. Kawapanga foleni yule mtoto usimuone hivi.
Ana laana yule, sio bure.
Yaani tena laana ya ukoo. Madam Subira. Yaani tumekuwekea hii maiki, endelea kuongea. Paza sauti.
Ongea.
Yaani Madam Subira ni mtu mzuri tu, hana wasiwasi na mtu, hana shida na mtu. Hela zote za vikoba na mpaka uchukue ndo mdhamini, hana wasiwasi, yuko busy na biashara zake.